Waliokuja wangekuwa bora kuliko hawa, wangesema kumbe tumeletewa watu. Lakini hao uliowaleta umetoa ndugu zao, hapo hao uliowaleta pumba, hamna kitu. Unatarajia hapa wewe utapata nini? Lazima hao watacheza chini ya kiwango, kisaikolojia ushawaharibu. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi viongozi wa Simba, injini nyuma iko vizuri, gearbox katikati iko vizuri, wameenda wameharibu mbele, ambao ndo injini yenyewe.
Kwa maana hiyo kwamba GB 68 mpaka sasa unajuta kwa nini Simba mlimwacha Baleke na Moses Phiri.
Hilo liko wazi na niliongea kabla na nilitukana matusi mengi sana na mashabiki wa Simba. Lakini baadaye watu walivyokuwa wananioji, ikabidi niwatetee wachezaji, ndio washaletwa sasa na viongozi. Itabidi tuheshimu nini? Utawala. Na wale ni wachezaji wetu washaletwa. Hata ukiongea Baleke kashaachwa, Phiri kashaachwa. Lakini mara ya kwanza niliongea nikatukanwa. Basi na mimi nikawapokea kama mashabiki wenzangu walivyotaka tuwapokee, nikaanza kuwaimba tukawatetea, lakini mwisho wa siku nilikuwa najua kipi kitatokea. Lakini katika ile clip nilishasema mtanirudishia hizi maiki kama kwa Robertinho. Wakati anaondoka niliwaambia jamani, haipaswi kufanya hivyo. Tena nilijua hawa lazima viongozi watakimbilia kwa mwalimu. Ili sasa wasikimbilie kwa mwalimu, nikawahi faster, nikaongelea nini? Nikaliongelea hili swala kabla hajafukuzwa. Jamani viongozi, hili swala jamani, tuchukue matokeo ya dabi yabakie kuwa dabi. Tuachane na haya matokeo, tusije tukavuruga timu yetu. Tusiwalaumu wachezaji wala tusimlaumu mwalimu. Robertinho ni tochi, nikatoa mfano kwenye mapango, lakini mwisho wa siku sikusikilizwa. Nikaonekana huyu hana lolote. Viongozi wao wakaona wapi pa kujifichia, tushafungwa 5. Ina maana tusipomuondoa mwalimu tatizo la nani? Wangeonekana wao, wao wakaamua sasa ionekane tatizo mwalimu, wakamlipua. Lakini mwisho wa siku tumemtoa. Haya, hebu angalia Mungu anavyotuonyesha. National hii National msimu huu wa 23-24 alikutana na Simba ikiwa na Robertinho, si ndio? Tena timu haiko kwenye muunganiko, Shemaloni bado haiko kwenye muunganiko, wachezaji wengi kina Ngoma bado hawako kwenye muunganiko. Simba hii inatolewa kwa kanuni kwenye robo finali hii. Hatua ni kama hii robo finali zidi ya Al Ahly National. Tena National inatoka kucheza na nani? Inatoka kucheza kwenye klabu bingwa wa dunia. Umeelewa?
Ya moto kabisa.
Ya moto. Simba wanatolewa kwa kanuni. Robertinho anakataa kufungwa na National. Hapa sare 2-2, akasema nimeharibu status yangu, status ya Simba. Mwiko wa Simba nimeuvunja, National hajawahi kupata sare. Lakini mimi sikubali, naenda kutengenezeni profile nyingine wapi? Cairo. Mimi yule mzee naongea naye ananiambia nimeharibu profile ya Simba. Simba haijawahi kutoa sare na National. Mimi si ndo mwalimu niliosababisha itoe sare hapa. Angalia nitakachoenda kufanya Cairo. Mwalimu ananiambia usiwe na wasiwasi GB. Anakwenda kule kweli mwamba anaenda kutoa tena sare Cairo, anatengeneza profile mpya ya Simba kwamba Simba haijawahi kutoa sare Cairo. Wanaenda wanatoa nini? Wanatoa sare Cairo. Simba pointi 2 goli 3, National pointi 2 goli 3. Yaani Benchika ametia goli 3 kwenye goli la National. Nani huyu Robertinho anatolewa kwa kanuni. National hii msimu huu tofauti ni jina la mashindano, mashindano ni haya yanasimamiwa na CAF. Na kubwa tena, ile ilikuwa na wakubwa watupu. Ilikuwa ni kombe kubwa lenye hela nyingi, gharama kubwa. National ilikuwa inatoa macho kwa sababu ndio kombe la kwanza linaanzishwa kwa mara ya kwanza. Ni pesa nyingi, mabilioni ya pesa, zaidi mara mbili ya hii. Robertinho anatolewa kwa kanuni. Lakini angalia nani? Benchika. Umeelewa? Angalia nani? Benchika. Benchika robo finali na timu hii msimu huu kambulia kupata hata goli na National. Ile ndo National team namba 1 barani Afrika. Bingwa mtetezi. Hata goli kashindwa kutumbukiza, hata la offside limeshindikana. Matokeo yake wale wale mastreka kaweka nje. Mimi ndo maana nahesabu zile ni betri. Yeye kaziona mbovu, kaweka pembeni. Lakini tunajiuliza aliowataka hawa wachezaji nani? Na aliotaka hawa waondoke ni nani? Si viongozi. Maana yake ukisema mwalimu utajiuliza kwa nini kawataka afu asiwatumie? Sikaonyeshwa profile zao, sikaonyeshwa clip zao, kajilizisha hawa wazuri. Waleteni. Hawa sijalizika nao, ondoeni. Mwalimu kama angekuwa hajalizika Baleke asiondoke, wasingeondoka. Ina maana alilizika waondolewe. Hawa waliwataka waingie. Kama ameangalia klipu zao kaona haina uchezaji, wewe kama mwalimu, kama hakulizika wasingeingia.
Ina maana mpaka wameingia amelifanya nini? Amelizika. Kwa hiyo uongozi pamoja na benchi lao la ufundi ndio linaotusababishia matatizo yote na maumivu yote makali tunayoyapata sasa hivi. Umeelewa?
Sababu ya matatizo yote haya.
Ndio chanzo cha matatizo. Na chanzo cha matatizo kingine, bosi wetu.
Mohamed Dewji.
Kwa nini wakati wewe uko kama mwenyekiti wa bodi yote haya yalikuwa hayatokei?
Ile misimu
Tumechukua mataji yote manne ya ligi, tumechukua mataji manne ya FA, ngao za hisani zote nne tumechukua sisi. Umeelewa? Robo finali tumeingia kwa kishindo na mpaka mara mwisho anaachia tunatolewa vizuri tu.
Simba ilikuwa moto.
Simba ilikuwa ya moto. Lakini kitendo cha yeye kuachia kumwambia try again kaa hapa.
Mambo yakaharibika.
Mambo ndo kila kitu amefanya nini? Tangu aingie try again hatujachukua kikombe chochote. Na alivyokuja na Mangungu ndo kabisa vikombe vyote vimefanya nini? Vimepotea. FA zimepotea, ngao zimepotea, ndo kwanza kingao kimoja cha kupepea. Tena kingao chenyewe tumekizurumu. Yanga ametufunga goli mbili ile mechi. Zote zimekataliwa.
Kule Tanga.
Tanga tunashinda kwa penati. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku zilikuwa mbinu bora naye za mwalimu nini Robertinho. Umeelewa? Lakini utawala hawa majamaa wawili hawa haujatupa kitu chochote mpaka sasa hivi. Robo finali ni ile ile, tena sasa hivi ndo mbaya. Robo finali ya kwanza tumetolewa kwa aggregate yani. Alikuja TP Mazembe angalau tulipata sare hapa nyumbani. Kule tukaenda tukafungwa goli 4, tukasema ni underdog. Robo finali ya pili Kaizer Chiefs anatupiga 4 kwake na sisi tunampiga 3. Tofauti ni goli hili. Robo finali ya tatu shirikisho 1-0 1-0 tunatolewa kwa penalti. Robo finali ya 4 na Wydad Casablanca 1-0 1-0 tunatolewa kwa penalti. Why sasa hivi tunatolewa sisi hatuna goli, hatuna pointi, National na pointi 6 goli 3. Ina maana hapa tunazidi kufanya nini? Yaani tunazidi kudidimia. Kama ni meli hapa ishazama, Primston line imepotea, meli maji yashaanza kuingia juu, yanaingia nini? Ndani ya meli. Wana Simba tunaenda kufa. Tunaenda kuteketea. Sasa mimi najiuliza, je, Mo, kweli una shughuli zako au wamekutimua au umekatazwa usishike hicho cheo? Lakini alipokuwepo pale, kwanza hata morali ya wachezaji ilikuwa iko juu, wachezaji wa Simba walikuwa wanajituma sana. Sasa hivi commitment kwa wachezaji wa Simba haipo. Swala la kujituma wachezaji wa Simba haipo. Yaani Simba ikishafungwa ndio inapoteana. Yanga baba ukiwatia goli wanakuja. Umeelewa? Umeona jana Mamelodi wale? Yanga wanakuja namna hii.
Na wewe
Kila mchezaji anajituma. Kwa nini? Bosi muda wote yuko na timu. Bosi anaongea na wachezaji, anaingia kambini, viongozi wako na timu muda wote, engineer yuko na timu yake muda wote. Arafat Saidi yuko muda wote na timu. Yaani management nzima ya timu imekumbatia timu namna hii. Mchezaji hataacha kujisikia. Hivyo hata wewe nyumbani kwako, huo unarudi saa usiku, watoto wamelala. Unatoka saa 10 alfajiri watoto wamelala. Hivyo watoto kweli kutakuwa na familia bora? Ndio Simba sasa hivi ilivyo. Viongozi hawana muda na timu. Timu sasa hivi ameachiwa Ahmed Ally. Yaani Ahmed Ally ndio kila kitu. Mechi zingine utakuta Ahmed Ally yuko peke yake jukwani. Mama saa tunapiga watu wanazunguka humu. Umkuti kiongozi wa Simba hata mmoja. Ukisikia hamasa wao wanazindua hamasa kwenye mahoteli, mabosi wao. Serena. Ndio nasikia yote. Bwana tunazindua hamasa Serena Hoteli, ndio unawakuta viongozi wa Simba. Na sometimes huwezi kuwakuta, unakutana na Ahmed Ally. Viongozi wa Simba waoni. Unaenda si cha ng'ombe, mara si Mbagala, viongozi wa Simba waoni. Sana sana utaona wale viongozi wa zamani ma legend wale kina nani Hassan Dalali ndio unamkuta anaitwa pale anakuja. Lakini wenyewe waoni. Mabosi, washakuwa mabosi. Wanasahau kama huu bosi umetokana na hii Simba kufanya vizuri. Hapo anashindwa kujifunza, kwani try again si ulikuwepo friend of Simba? Simba hii ina njaa, inaomba machapati, maandazi, mishahara tabu. Simba mnahangaika nayo. Mbona ulikuwa karibu na timu? Lakini sasa hivi Simba ishatengeneza status.
unaiacha.
Baada uisimamie hii status isipotee.
Simba leo inauza jezi mpaka kopi milioni 2. Simba ilikuwa hata jezi 300,000 haiuzi. Mashabiki uwanjani wote walipotea wakati Yanga anachukua mara tatu mfululizo, si mara nne. Yeye na Azam wanapokezana. Lakini leo mashabiki wamerudi, wameelewa, wamejisahau. Na siku zote mtu akiwa nacho kitu huwa anajisahau. Kikishamtoka ndio anafanya nini? Hata wake zetu. Uko naye ndani unamuona wa ajabu. Siku akikwambia bwana nipe talaka yangu, ukimwacha ndio unakumbuka mazuri yote. Ndio wanachotaka sasa viongozi wa Simba.